Juzi kati tumesikia sijui Nandy na Billnass wameachana.
Okay.
Sasa sisi hapa kwa mara ya kwanza tumezungumza na mama yake Nandy, na yeye sasa akatupa ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Bifu la Amber Lulu na Gigy Money, Amber Lulu kwa mara ya kwanza kunyapiwa na Mashilawadu na kamwaga cheche nyingi sana.
Sure. Shilawadu, Shilawadu.
Nawaona.
Watu wengi wanadhani kwamba mafanikio ya kidigitali lazima yaje kupitia platforms za nje, lakini sisi Shilawadu tumeamua kuonyesha ukweli tofauti.
Yes.
Tanzania inaweza kujenga jukwaa lake kwa lugha yake na kwa nguvu zake. Ndio maana tumechagua kulaunch Shilawadu kupitia Poaflix na PoaTube. Hii app tumeiona kuwa ni chachu ya mapinduzi, ni platform ya Kitanzania iliyoundwa kwa ajili ya Watanzania na inaweka nguvu za kiuchumi mikononi mwa content creators wa Kitanzania.
Yeah. Yes.
Kwa sisi Shilawadu, huu ni uamuzi wa kimkakati na wa kizalendo.
Yes.
Tungeweza kuchagua njia rahisi kurudi na kama vile na YouTube au kutegemea majukwaa ya kigeni, lakini tumedhamiria kuunga mkono app ya nyumbani na kuonyesha kwamba kama taifa tunaweza kujitegemea. Shilawadu 2.0 ni zaidi ya kipindi cha burudani, ni ishara, ni mfano wa kwanza kwa jinsi wabunifu wa Tanzania wanaweza kufanikisha kazi zao kupitia jukwaa hili lililo lao wenyewe. Kwa kila Mtanzania, huu ni mwaliko, tuunge mkono vya nyumbani, tukitazama kupitia Poaflix, tukishiriki kupitia PoaTube. Kila dakika inabaki nyumbani na kila shilingi inajenga uchumi wa content creators wa Tanzania. Huu ndio urithi tunauanzisha leo. Tunatengeneza future na future hii inaanzia Tanzania. Shilawadu 2.0 kupitia PoaTube ni hatua kubwa ambayo tunabadilisha mfumo mzima wa media ya Afrika Mashariki kutoka kuomba nafasi kwenye majukwaa ya wengine hadi kumiliki uchumi wetu wa kidigitali kupitia Poaflix.
Yes. Amen.
Tunaitwa Shirika la Wambea Duniani Shilawadu. Mimi hapa ni Sudi Brown, Kamanda Kwisa Mzee Mkavu.
Yes. Yes.
Umeona, na kuanzia leo tunawakaribisha Watanzania kutazama kipindi cha Shirika la Wambea Duniani ambapo tutataja tarehe rasmi ya kipindi kuanza. Wamekwisha
Wamekwisha.
miba tu.
Yeah, man. E bana, kama ambavyo amezungumza ndugu yangu hapa Sudi Brown.
Yes.
Sudi kamaliza yote. Na ndo maana anaitwa rais wa Wambea. Mzee, kumbe ulijipanga kwa leo. Speech fulani hivi. Ah, hatari.
Lakini wewe ulisema kwamba sasa utakuja kwenye content sasa Shilawadu this time itakuwaje?
Yes.
Watu wana maswali mengi lazima wanajiuliza wanapoangalia kwenye simu zao huko nyumbani.
Yeah. Yeah, kabisa. Wakati tunaendelea kudownload application ya au app ya Poaflix kwenye simu zetu, maswali of course najua yatakuwa ni mengi sana kuhusiana na jinsi gani tutakuja tofauti na ambavyo tulivyoanza mwanzoni miaka kadhaa nyuma, ambapo tulikuwa tunaurasimisha umbea kwenye kiwanda cha burudani Tanzania.
Yes. Yes.
Kikubwa tu tunachoweza kusema ni kwamba kwa sababu sisi ni waasisi wa huu unaoitwa umbea, sisi ndo waanzilishi, basi wasiwe na wasiwasi na sisi kwenye kile ambacho watakuwa wanakutana nacho kwenye app ya Poaflix. Tumejipanga kwa ukubwa sana. Content ambazo tutakopo nazo zitakuwa ni za kiutofauti. Kama wanahisi watu labda kama mnahisi tuliwafurahisha miaka kadhaa nyuma, basi nadhani ile ilikuwa ni kama theluthi ya kile ambacho tumekiandaa safari hii hapa.
Yeah, sure.
Game tumeisoma na watu tulio wa inspire na wao pia kufanya umbea tumesoma wanachokifanya, tunafurahishwa nao, lakini pia tunajua ni wapi ambapo hawajaweza kufika in terms of ufanyaji wa umbea na jinsi ya kuuleta kwenye platform na watu waweze kuenjoy. Kwa hiyo sisi hapa kama Shilawadu tumejipanga kwa ukubwa, kuanzia hadi production wise, kuanzia namna ambavyo tutakuwa tuna engage na wambea, na pia namna ambavyo tutakuwa tuna engage na mastar. Wategemee vitu kwa ukubwa sana.
Yes, na kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini host wa Shilawadu wamevaa nguo kama pilots, si ndio?
Yes.
Shirika la Wambea Duniani Shilawadu Inafahamika kwamba sisi ni wambea wa kimataifa na sisi ndio ambao tumekabidhiwa mamlaka na Watanzania kuongoza juhudi hizi ama industry hii ya umbea.
Wa kimataifa.
Sasa katika kuliongoza industry hii inahitaji umakini, inahitaji skills kama za pilot wanapokuwa wanaendesha chombo cha ndege.
Ndege. Yes, kweli.
So hii kuvaa hivi ni ishara sasa kwamba ndege ama industry ya umbea, maana naiita industry kwa sababu inajitegemea.
Yeah. Inajitegemea, ni industry yake peke yake.
Tuko kwenye entertainment lakini tunajitegemea.
Tunajitegemea.
Yes. So
Funguo si tunayo sisi. Funguo tunayo sisi.
Yes, funguo tunao sisi. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana na wambea wote Tanzania, Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla. Na unapoiona Shilawadu usituone tu sisi wawili hapa mbele, kuna timu nyuma kubwa, lakini pia kuna wewe ambaye siku zote umekuwa ukishirikiana na sisi katika kuibua masuala mbalimbali, kero mbalimbali ambazo zinasababishwa na wanajamii
Ndio. Na jini mkatakamba pia.
na jini mkatakamba pia. So kuanzia leo we own.
Yes, we are on. Alafu kingine kikubwa kwenye kuongezea hapo hapo, Shilawadu sio tu show ya umbea. Kama ambavyo umesema kwamba tunahudumia katika nyanja tofauti, ni show pia ya kijamii. Kama ambavyo mnafahamu kwamba jamii zetu zina changamoto nyingi. Kuna familia ambazo zinaishi huko na wadada wa kazi ambao wanateswa, kuna watoto wanaishi na wa mama na wababa wa kambo, na hizi kesi unakuta hazifiki kwenye tuseme kwenye mamlaka husika kwa sababu tofauti tofauti ambazo zinakuwa nje ya uwezo wa hao wahanga. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kufikisha hizi kero, hizo taarifa tukawaletea nyinyi wambea na nyinyi mkawa ni waamuzi. Lakini pia kuna watu ambao wanakuwa wana mahitaji, wanakuwa wana uhitaji wa yani kuna namna tu, kuna watu ambao wanaishi mazingira fulani hivi, ukija kusikia kwamba huyu Mtanzania mwenzangu anashindia labda 500, umeelewa, na ana survive.
Yes.
Hao ndio watu ambao tutakuwa tunawaletea, na zaidi ya hapo of course tunawaletea umbea wa mastar A-list. Mpaka sasa hivi tunavyowaambia tayari kuna ambao wanajua kabisa kwamba da bwana hawa jamaa wamekuja kwa spidi hii. Kwa mfano kama hapa juzi kati tumesikia sijui Nandy na Billnass wameachana.
Okay.
Sasa sisi hapa kwa mara ya kwanza tumezungumza na mama yake Nandy, na yeye sasa akatupa ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Kwa unaweza uka assume ni namna gani tumekuja kwa speed kubwa sana.
Sure.
Yaani bifu la Amber Lulu na Gigy Money, Amber Lulu kwa mara ya kwanza baada ya kuto kuweza kufika kwenye kituo kikubwa cha radio, lakini ameweza kunyapiwa na Mashilawadu na kamwaga cheche nyingi sana.
Sure. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mtu kama Gigi itabidi aipakue app ya Powerflix, ana majibu yake mengi sana mazito. Alikadhalika mastaa wote na wale ambao tunatarajia kuwatembelea kwenye majumba yao kwa uzuri tu, watukaribishe, sababu sisi sio maadui zao.
Kabisa. Yes. Shilawadu, Shilawadu.
Nawaona.
Mnakula tu ubuyu.
Yes.